Katika maeneo kwenye tajwidi kuyasoma magumu ni pamoja na hii qul afaghaira Allahi ta'muruni a'budu ayuhal jahilun. Pana madda na shadda na madda, kalimiyun musaqqal. Ta'muruni, usifanye haraka kabisa hapa kusoma. Ule usomaji wa majaka tuliosomeshwa na walimu zetu vyuoni ule umetusaidia kujua, lakini katika qiraa ule haukubaliki eh? Wale wanatupitisha qul afa ghaira Allahi ta'muruni a'budu ayuhal jahilun, mnakwenda namna hiyo eh? Lakini wenyewe wasomaji ndio ile qul afa ghaira Allahi ta'muru, ile ru inavutwa kwa uchache ni 4, lakini nakwenda 6 na kwa tajwidi mpaka 8. Ta'muru, alafu na nuni unabakisha kwa sekunde, ta'muruni, ile n usifanye haraka pia, ndio usomaji wake. Haya, twendeni kwenye tafsiri. Zumar 53. Qul, sema. Na tunasema amri hizi zinazokuja kwenye Qur'ani za kutaka mtu aseme au asome, kama utlu waqra alaihim watlu alaihim, qul, kwa mara ya kwanza zinamhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini baadaye pia zinawahusu na watu wote wenye kuamini hii Qur'ani, wanatakiwa waseme hivyo. Qul, sema. Wale wafasiri wa zamani wasema qul ya Muhammadu au qul ya nabii Allah, sema ewe nabii wa Mwenyezi Mungu au ewe Muhammad eh? Lakini pia qul ayuhal muslim, sema wewe Muislam. Mwanzo anasema mtume na sisi tunasema ya ibadi alladhina, enyi waja wangu wale ambao. Tumesema ibadi katika matumizi ya Qur'ani aghlabu, na hata katika hadithi sahihi za Mtume sallam aghlabu inataja watu wema. Ibadi, waja wema. Waja wa kawaida wema na wabaya wanaitwa abid. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa hiyo wataingia wema na wabaya, lakini ibad aghlabu wanaingia wema. Kuna maeneo mengine wanapishana pishana nazoni, kama eneo hili hapa. Je, tutafsiri hawa wanaoitwa hapa ni waja wema watupu au wanaitwa wote? Ukitizama hii aya inapokuja mbele huko itakuletea maana zote mbili. Qul ya ibadi alladhina, sema enyi waja wangu wema ambao asrafu ala anfusihim, mmepitiliza juu ya nafsi zenu, mmefanya fujo, mmezidisha. Sasa hawa waliozidisha ni wema au wabaya? Ukisema ibadia ukachukua wema tu, sasa wema waliozidisha au wabaya waliozidisha? Au hawa wema nao ni binadamu, wanaweza kuteleza. Mimi bado naiona inataja waja wema tu. Qul ya ibadi alladhina, sema enyi waja wangu wema ambao asrafu ala anfusihim, mmepitiliza juu ya nafsi zenu, mmefanya mambo zaidi yanavyotakiwa. La taqnatu, msikate tamaa, min rahmatillahi, na rehma Mwenyezi Mungu. Kama ungekuwa wabaya wasiambiwe rehma Mwenyezi Mungu kwao inakuja vipi, na hao ni watu wakorofi. Hawa wema, lakini binadamu kuna mambo mengine wamepitiliza. Kwa hivyo kuwa katika orodha ya watu wema haina maana kwamba hutokei kukosea. Hayo mimi naiona inaelekea zaidi kuwataja hawa hawa watu wema. Qul, sema ya ibadia, enyi waja wangu wema, alladhina, ambao kwa bahati mbaya asrafu ala anfusihim, wamefanya fujo kwenye nafsi zao, wamepitiliza. Yani kama mambo ya kula wamekula kupita kiasi, ya kuvaa wamevaa kupita kiasi, ya kujenga wamejenga majumba makubwa ya kifahari zaidi, wamekuwa na magari mazuri zaidi, wamefanyaje yale mambo ya kheri, lakini wamepitiliza sana. Na ndani yake pengine kachuma mali za kila aina, lakini ndani yake kuna sehemu nyingine changala macho, kuna hivi kuna vile, umo ndani mna mambo matelezo ya hapa na ya hapa na pale. Pengine kila Ijumaa anakuja msikitini anatoa 50,000 laki, lakini hujui pesa anazozipata huko anazipata kwa njia gani. Lakini ndo ma Richmond, maepa, manini Asrafu ala anfusihim, eh? Hayo wanaweza kuwa wamepitiliza, lakini ni wema, lakini kuna mambo dunia inatuzonga sote. Asi la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba, husamehe madhambi jami'an, yote kwa mtu anayetubu. Msimkatie tamaa Mwenyezi Mungu, tubuni, rudini kwake, na Mwenyezi Mungu anaweza kufuta yote. Na msingi wake ni huu kwamba Mwenyezi Mungu akikuadhibu yeye hafaidiki, na akikupa pepo wala hali hasara. Yaani Mwenyezi Mungu hapungukiwi kitu katika mamlaka yake. Hiyo pepo atakayoitoa hapungukiwi chochote katika mamlaka yake, ni vitu vya kawaida tu. Kama mtu mbunge amekuja mahala amewanunulia watu kahawa ati kwenye kijiwe cha kahawa, basi wape wote kahawa, alafu yeye mbunge anakunja milioni 1 sio na ngapi kwa mwezi, akawanunulia kahawa watu siku moja, ndio nini? Yaani Mwenyezi Mungu mamlaka yake ni kubwa mno, chochote anachokitoa hapungukiwi. Na hata akiwaadhibu watu akawatia motoni wote, yeye hafaidiki chochote. Ni utaratibu tu ukaweka, kwa kuwa yeye ndo aliumba. Tofauti na sisi binadamu. Sisi binadamu tunatazama faida na hasara za kwetu sisi. Mungu hana faida, hana hasara. Ndio inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, mkitubu sawa sawa mkarudi kwake, basi atawasamehe. Na hii inaonekana wazi kwamba hawa ni waja wema walioteleza na kufanya makosa. Nairudia, qul ya ibadi, asema enyi waja wangu wema, alladhina asrafu, ambao mmepitiliza, ala anfusihim, juu ya nafsi zenu, mmefanya mambo zaidi ya inavyotakiwa, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba, anasamehe madhambi jamian, yote, hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu haisamehe. Aya hii inatolewa wakati mwingine hoja, mbona Mwenyezi Mungu anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau. Mwenyezi Mungu hasamehe akushirikishwa, anasamehe aliyokuwa chini ya hapo kwa anayetaka. Sasa mbona hapa anasema anasamehe madhambi yote? Pale inakusudiwa baada ya kufa. Baada ya kufa Mwenyezi Mungu dhambi yoyote anaweza kaisamehe, lakini shirki haisamehe. Ukishakufa umemshirikisha Mungu, hiyo dhambi lazima ukahukumiwe. Haya mengine yote hata baada ya kufa anaweza kayasamehe. Lakini hapa duniani hata kama ulishirikisha, ukitubu anasamehe kabla hujafa. Haya tunayozungumza kabla ya kufa, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, lakini baada ya kufa shirki hatoisamehe. Ikiwa mtu kafa na shirki hatosamehe, lakini yaliyobakia yote Mungu anaweza akayasamehe, kwa sababu anapima vitu vingi. Shirki ndio kosa kubwa, ndio kosa la jinai kubwa kabisa. Ni kama katika nchi kujaribu kuipindua serikali. Hilo ndo treason, ndo kosa kubwa kabisa katika nchi yoyote, kujaribu kuipindua serikali. Hilo ndo kosa kubwa namba moja katika mashtaka yote ya sheria katika dunia nzima, kila nchi. Kosa la kwanza kutaka kupindua serikali. Kosa la pili kubwa, kumuua au kujaribu kumuua kiongozi wa nchi. Maana watu wanaweza kutaka kumuua tu alafu wasipindue serikali. Nalo ni kosa kubwa na hayana msamaha. Ikibainika hayana msamaha. Na katika dini kosa kubwa ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukifa halina msamaha jambo hilo. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote pale ambapo mtu anawahi kutubu kabla hajafa. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu huwal ghafuru, yeye ndio mwingi wa msamaha, arrahimu, mwenye huruma nyingi. Mwingi wa msamaha, mwenye huruma nyingi. Na msingi wake ni huo, kuwa yeye hafaidiki kitu akikuadhibu na akikulipa hana hasara. Sasa lazima uwe na msamaha mwingi. Hakuna chochote. We mtizame kama kiumbe tembo akitua kunguru juu ya mgongo wake, kwani anashughulika? Kwa sababu kunguru hawezi kufanya chochote kwenye mgongo wa tembo. Lile gozi la tembo peke yake pale mgongoni ni kama kifuu cha nazi. Sasa yule hata akigonga hivi, yule anagonga nini? Anaumiza mdomo wake kuliko kumuumiza tembo. Kwa hiyo ndio maana hashughuliki. Nilifika wakati fulani Sumbawanga kijijini, nikakuta watu wanakula tembo. Maeneo mengine tembo analiwa, eh? Nikakuta nyama ya tembo imechomwa. Mimi sikuifahamu ile nyama kwa sababu nilifikiri vipande vya nazi. Yes, imekatwa katwa na gozi lake. Nilifikiri kipande cha nazi. Na mtu anakaa na kisu kama sisi tunapobanja nazi, halafu kachukua kisu sasa unatoa ile panza ya ndani ile nazi ile ule, na yeye anachukua kisu anatoa, anabakisha lile gozi. Lile gozi kama mpira wa nje wa tairi ya gari au wa baskeli. Na nyama yake nyeupe tembo.
Nikauliza wao wanakula nini? Nazi zipo huku. Nikamwambia nazi gani nyama ya tembo hiyo? Nikaenda nikalishika lile gozi. Yule jamaa bwana, vidudu vidogo vidogo. Hata hawa nyoka. Nyoka anaweza akapiga kwenye mguu wa tembo akayaacha meno pale, hajatoboa yale meno yakaganda pale, akatoka yeye kayaacha meno pale pale. Lile gozi jinsi lilivyokuwa kubwa. Kwa hivyo kiumbe tu akishakuwa giant, akishakuwa mkubwa, hashughuliki na vitu vidogo vidogo. Sasa hakuna mkubwa kuliko Allah, Allahu Akbar. Tena vitu vidogo vitamshughulisha vipi? Hakuna cha kumshughulisha Mwenyezi Mungu, vyote kaviumba yeye. Akisamehe hana hasara, akilipa hana hasara. Yeye ni mwadilifu tu. Hata angeamua basi nyote mtakwenda peponi, hapati hasara yote. Na akiamua nyote mloabudu, mlokufuru, mloamini motoni, hakuna lawama yote. Tutamwambia ni nani atakayesimama kumlaumu? Utamfanya nini? Hayo ni mamlaka yake na uadilifu wake. Tunatakiwa tumpende sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameamua kutenda haki.